Mashabiki wa Alliance de Force wakipasi tena kwenda kucheza fainali ya mara ya tatu mfululizo. Hii ni Kasa Cup awamu ya 4. Hii ni Abedi TV, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubanduka, ndio yuko na mic mkononi. Hapa tunatafuta nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji na kocha wa Alliance de Force ili tusikie maoni yake na tujue alijiandaaje kwa ajili ya nani, alijiandaaje kwa ajili ya mazingira haya. Hapa niko na kocha wa Alliance de Force. Kocha, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Niambie furaha yako iko kwenye kiwango gani?
Furaha yangu iko kwenye 100%, 100%.
Kwa hiyo hii game ambayo imetokea leo, wewe ulikuwa unategemea kama utafika kwenye mikojo ya penalty na CD3?
Kwanza hata hivyo wamejitahidi, mimi nilikuwa nategemea tunawapiga kwenye 90, lakini wamejitahidi mpaka tumeenda kwenye penalty.
Tunajua ndo msimu wako wa kwanza unapewa timu na unafanya vizuri, unaenda mpaka kwenye final. Kocha, wote tuambie ulijiandaaje kisaikolojia kuhusiana na ligi?
Nimejiandaa kwa sababu timu hii mimi nimekaa nayo muda mrefu, ila nilikuwa sitaki majukumu mengi, nilikuwa nafundisha tu timu, ila msimu ndo wakanipa timu, nikaamua kufanya vizuri kwa sababu nimezoea. Courage petit. Courage, courage.
Asante sana kocha, tunakushukuru, tunakutakia maandalizi mema. Hapa tuko na golikipa Onana wa Alliance de Force. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwa niambie furaha yako ikoje?
Yaani nafurahi sana kiongozi wangu.
Hii ni finali yako ya tatu kama sijakosea.
Hii ni finali ya tatu na nusu finali mbili.
Wewe umejisikiaje kwanza kwa mara nyingine tena?
Mimi yani nimeaidia wa mashabiki kwamba wao wategemee kwamba kombe hii ni hakika kuja MA.
Kwa maandalizi yako ikoje?
Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri sana kama nilivyofanya kipindi chile cha nyuma, na ni hakika tena kipindi hapa mbeleni na hakika nitachukua kombe hili.
Baada ya dakika 90 kuisha kwenda extra time, uliambia moyo wako nini?
Nilijajia mwenyewe kwamba sio leo tu. Tangu nipo nyumbani mimi mwenyewe nilijiaminia na nikasema ni uhakika mimi kufikisha timu finali.
Ulikuwa na uhakika utabana mkwaju mmoja wa penalty?
Mimi nilikuwa na uhakika nitabana mbili. Kipindi nilitoa penalty ya kwanza nilionyesha mkono vidole viwili hivi. Ilikuwa alama kuonyesha kwamba kuna nyingine moja ambayo nitatoa.
Asante Onana, tunakushukuru na tukutakie maandalizi mema ya fainali ya Kasa Cup. Bado tuko kwenye uwanja wa A ya tatu. Hivi unavyoona ndio shamra shamra zenyewe za Alliance de Force kuingia fainali yao ya tatu mfululizo na nusu fainali mbili. Bado tunataka kuongea na nahodha kabisa wa timu ya Alliance ili atuambie ni mipangilio ikoje na yeye alijiandaaje na alitegemea kwamba atafika kwenye nusu fainali kabisa hizo fainali, na aliambia moyo wake nini na wachezaji wenzake aliwaambia kitu gani baada ya kupangiwa na CD3 Ghetto Boy. Bwana Mikalosi, mambo vipi?
Safi.
Naona kama mnyonge Mikalosi, shida nini?
Ni lazima niwe mnyonge kwa sababu nimepata majeraha kwenye goti.
Hauna uhakika wa kucheza fainali?
Sijajua, nitaangalia kufuatana na matibabu ya madaktari kwanza.
Kwa hiyo wewe ulivyorudi, unajua ulikuwa upo mechi ya kwanza ilichezwa ya makundi nafikiri na ya pili wewe ulikuwa uko nje. Ulivyorudi ulikutanisha timu inafanya vizuri. Ulivyofika ulikuja na idea gani kuwaambia wenzako?
Kwanza kumaliza transport twende. Ngoja anajiwa. So oh, anajua na nani? Aje. Na
Sawa, mi nashukuru sana kwa swali hiyo, na nafikiri nilikuta timu inafanya vizuri na hao wadogo mimi nawategemea sana, sio kwa sababu mimi nilikuwa sipo hawezi kufanya vizuri, hapana. Unajua katika mpira kitu uaminifu ni kitu cha maana sana. Endapo ticha anamwamini mchezaji wake na endapo dogo anapata ule muda wa kucheza, dogo atafanya vizuri. Na nizidi kushukuru kocha kwa kuwa aliaminia wale wadogo na walikuwa wanafanya vizuri, na pia vile mimi kama kaka yao au kiongozi kama captain nilikuja nikawapatia morali kama kawaida yangu, na nazidi kushukuru kwa kuwa tumesonga mbele.
Ulivyopata injury na ukaona ubao unapandishwa ukaja kuongea na kocha ili akutoe, ulijisikiaje moyoni?
Mimi ni lazima kwanza nisikitike kwa kuwa nusu finali hakunaga nusu finali ndogo, nusu finali ilikuwa ngumu, na kilichosababisha mimi nisikitike kabisa ni ile hali ya kuona mimi sijamalizia dakika kufuatana na injury. Ni lazima nisikitike kweli.
Acha tukushukuru, nenda ukajiandae na maandalizi ya kusubiri fainali. Acha tukuombee ili upone, tukakuone ndani ya uwanja zone ya 14 ili kupambana na Diwani Umoja. Unawaambia nini mashabiki? Neno ya mwisho kabisa.
Sawa, mimi nafikiri kambi hii waga watu wanaongea kauli moja eti ni vigumu sana kuchukua kombe mara pili mfululizo, lakini wasiwe na ile hali ya kukariri hali ya kambi. Niseme tu mashabiki wa Alliance wafike uwanjani, wazidi kutusapoti, wameneja wetu waendelee kutusapoti kama kawaida. Endapo timu inapata sapoti na tutaendelea kufanya vitu vizuri. Nafikiri tukishikamana vizuri tutachukua hii kombe.
Nikushukuru captain. Tuzungumze na beki mahiri, beki namba 1 Nyarugusu, beki ambaye anaweza kufanya mambo mazuri, Dewinge. Acha tuzungumze naye kidogo.
Kabla haujaoji wachezaji wangu, nioji kwanza mimi. 1 2 3.
Wewe ni nani sasa kwenye timu?
Nizamu wa timu ya Alliance de Force. Kwa jina maarufu naitwa Alimasi Mkapa. Na kijiji cha M1 na
Alimasi Mkapa, wewe ndio nizamu. Baada ya kupewa cheo kwenye timu ya Alliance de Force, moyo wako kwanza uliambia nini na kazi gani uliandaa kwa kwenda kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi na kamati nzima ya Alliance de Force?
Asante sana kiongozi. Ni kwamba wakati nilipopewa uongozi au wazifa wa timu ya Alliance de Force, ni kwamba mwili au roho ilifurahiwa kuona timu yangu naenda kuchukua ushindi. Sasa hivi kama sio kikombe cha pili, najua hichi ni cha tatu nitakichukua, na naamini kwamba na naambia mashabiki wangu ya kwamba mimi nachukua kombe hili. Diwani irudi ifanye nini ifanye nini, inabaki tu, sababu Waswahili wanakuambia kwamba cheza yako ufanya nini utunzwa, na riziki la mtu hata walifanyeje masi mpaka liwe la kwake tu. Ya kwangu ni hilo.
Nikushukuru sana Nizamu na maandalizi mema kwenu nyinyi waandaaji wa timu ya Alliance de Force. Hapa tuko na mshabiki sugu wa Alliance de Force. Sasa subiri tusikie nini kile ambacho wamejiandaa. Hapa niko na mashabiki wa Alliance de Force. Hao ni mashabiki sugu, wanasema kwamba wenyewe ndio kabisa kindakindaki. Tunaanza hapa afu tunakuja kwa afu tunakuja hapa tunamalizia. Jina nani?
Naitwa Paulo DJ. DJ wa kwanza kambini hapa hajawahi kutokea kwenye maisha yao wote. Ma DJ Mamugila.
Paulo DJ namba 1 kambini Nyarugusu. Nani hapa?
Ndio, mimi kwa majina naitwa Yaya Ture Sirma mwene vyake.
Yaya Ture Sirma mwene vyake. Nani?
Mimi naitwa Richard kabisa Chali.
Chali.
Kabisa.
Bwana, najua timu yenu imefika final. Na hii ni finali ya tatu Kasa Cup. Sijue nyinyi kama mashabiki sugu mtatuambia nini na mtasema nini?
Na mimi najua, nashukuru kwanza Kasako Cup kufanya kitu ambacho kambini kilikuwa ambacho sikitarajii. Lakini mimi naongea kisomi, sawa? Lakini nilikuwa sikitarajii. Kwanza nishukuru Kasako Cup kuandaa ligi ambayo inaweza ikaandaa wachezaji wakijisikia kutoka nje wakafanya kazi vizuri ya mpira. Maana Kasako Cup ni mwandalizi wa vipaji. Na hapa kwetu kambini vipaji ni vingi. Katika wale ambao hawajawahi kuona mpira wa nje, wanaweza wakasema nje huko mikoani kuna mpira mzuri kwa sababu hawajawahi kuona live.
Asante. Asante, tutarudi huko. Tumsikilize Yaya Ture naye anasemaje. Tuambie maandalizi yalikuwaje na mulijipangaje kuhusiana na ligi ya Kasa Cup?
Ndio, maandalizi kama ya timu yetu sisi Alliance yalikuwa vizuri, lakini wachezaji wetu walikuwa wabovu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini tulijitahidi tukawapa nguvu mpaka wakajitahidi wakaingia kwenye hatua ya mapenalti na tukapata ushindi. Ila nitakachoshukuru mimi kama kiongozi ama mwanzilishi wa timu ya Barcelona na Alliance kama timu yangu kubwa niliyochezea mimi, nawatakia final njema, final njema, wajitahidi wapambane mpira kama huu uliocheza leo katika hii mechi ya CD na Alliance. Wasicheze mpira kati ya Alliance na D1. Wakicheza mpira kama huo inaweza ikawa na tatizo kubwa sana, maana walikuwa na kiwango cha chini sana.
Timu kubwa mbili zinakwenda kukutana, timu ya kihistoria Diwani Umoja na timu yenye mafanikio Alliance de Force, kwa sababu ndo mabingwa watetezi wa Kasako Cup. Mnaenda kukutana na Diwani. Nini utawaambia mashabiki kwa haraka haraka?
Mimi naweza kusema kwamba unaweza kumuuliza ndugu yangu hapo, kwa sababu huyu jamaa ni mnafiki kwangu. Sawa. Sasa mimi nitamalizia, sina kitu cha kuongea kwa sasa hivi. Yaani
Tuambie, tuambie, tuambie Chali, tuambie Chali, tuambie Chali, tuambie tu kwamba
Hivi Chali Chali anasema hivi kwamba mimi kwenye timu ya Alliance de Force, mimi kama vile mkubwa wake na golikipa wa kwanza ule anataka kule Marekani wapi kule Kanada demu, eti mkubwa wake anasema hivi eti leo aliamua kufanya jambo na akafanya jambo na huyu jamaa wapi, muoneshe kwanza, muoneshe kwa TV, muoneshe
Kameramani muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe. Sawa sawa sawa.
hivi kwamba mkubwa wako alisema hivi leo hii timu lazima ivuke.
Sawa. Acha mimi niwashukuru.
Huyu siasa hiyo ilikuwa tumepigwa siasa.
Acha mimi niwashukuru. Acha mimi niwashukuru, acha mimi niwashukuru. Mimi nawashukuru sana. Tutakutana siku nyingine kwa maandalizi mema. Hawa ni mashabiki wa Alliance de Force ambao tumepiga nao story sema mawili matatu. Huyu ni Zimbwe namba 3, mkakamavu sana wa Alliance de Force. Anacheza mpira mzuri sana. Tuambie mambo vipi?
Poa.
Mimi nimeshasema jina lako hapo.
Ndo hilo hilo.
Sina haja tena wewe kulisema.
Yeah.
Maandalizi ya Kasa Cup ilikuwaje kwanza?
Maandalizi ni mazuri, ni mazuri, sio mabaya kivile, na tutazidi kusonga mbele maana mwisho ushaonekana na tushafika mwisho. Kikubwa ni kupambana ili tumalizie ligi yenyewe tu.
Kila mkiandaa mechi, mnataka kuingia kwenye pichi kucheza, huwa kocha anakuambia neno gani na wewe unaenda kuitekeleza kwanza?
Moja ni ushambuliaji, alafu pili ukabaji.
Na ukiwa ndani ya uwanja moyo wako unakuwa unauambia nini kwanza? Moyo tu unaiambiaje?
Moyo kwanza nitoke na ushindi, timu yangu itoke na ushindi,
Ulikuwa na matumaini ya kufika finali Kasa Cup?
uhakika kabisa ilikuwepo.
Ni namba 7 za 11 gani ambayo ushawahi kukutana naye mchezaji afu ukaona kama huyo anakusumbua na uwezo ukataka kukutana naye tena?
Bado sijamuona, na hata nikimsema Sweti ni mzuri sana kivile, lakini kwa kambini bado sijamuona, maana kila namba 7, kila namba 11 Sweti ananikaba, Sweti ananizuia. Wote ni wazuri pia na wanakaba na wanaenda.
Finali yako ya 4 sasa, kama sijasahau, watoto wadogo, Kasako Cup, Kasako Cup na Kasa Cup, si ndio hivyo?
Tulicheza King Villa TV.
Oh, King Villa TV, okay.
King Villa TV, King Villa TV, tukacheza Kasako Cup, tukacheza Kasako Cup na hii hapo Kasako ya 4.
Ya 4 sasa. Kasako Cup, Kasako Cup na Kasa Cup sasa. Ni finali yako ya 4. Tuambie neno la mwisho na matumaini yako na matarajio yako ndani ya soka.
Sema nitazidi kushukuru, nitazidi kushukuru. Matarajio yenyewe ni kuchukua kombe kwanza.
Hicho tu ndo unajua, hujui kingine? Basi neno ya mwisho kabisa kwa juu, na sababu najua mnaenda kukutana na D1. Na D1 ni timu kubwa na D1 iko na washambuliaji wazuri sana, hasa sana upande wako wewe. Mashabiki unawaambia nini wa Alliance de Force? Wao na wasiwasi na wewe au wasio na wasiwasi na wewe?
Kikubwa sio eti wawe na wasiwasi na mimi, wasiwe na wasiwasi. Mpira utachezwa, waje wauone, mpira ni mzuri, sio mbaya sana kivile.
Asante. Acha sisi tukuruhusu uende upumzike. Umepiga dakika 120 bila shida. Mungu akubariki sana.
Poa, asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.